Watu wa hivyo kama ni wagumu, watu ambao sio waelewa. Ukishavaa upete unaweza kaenda kwa yule nyoka ule, unampelekea unga ule ambao ni wa sembe. Ule nyoka kisha ulamba ule unga, alafu ile pete unamnyoshea ile pete hivi mkono unafua kama unakunja ngumi unamnyoshea ama vidole, alafu ile pete anafanya ule nyoka analamba ile pete. Akishalamba ile pete, yani ukishaenda kwa mtu yoyote ule ukimwambia kitu chochote kile ni lazima akubali. Yani hata kama mwanamke alikuwa ni mgumu aina gani, yani ukishamfanyia hivyo, yani unamuita, yani anakuja, yani kiulaini fulani njoo. Anakuja, yani kila unachoongea naye kwake ni ndio, mimi nakupenda, haina shida, ila mbona kama unaona kama unanitenga, ni lazima ataanza, wewe tu ndo unayenitenga wewe, yani atajivuta vuta, atajilamba, mwisho wa siku ataniambia, yani unaweza tu ukatoa ile amri basi tuingie basi ndani, ili naamini kama ukweli wewe unanipenda, naingia ndani, unaweza ukafanya naye ukamaliza na akaondoka kupitia miujiza ile pete. Yani pale mwanamke anakuwa na ujanja wote ule, yani mtu wote ule ambaye utakayemfuata wewe, hata kama ukiwa na shida gani ama unataka kitu gani, ina ile pale ndo njia ambayo kidogo unakuta waga wanatumiaga ni wale viongozi wakubwa wakubwa ambapo serikalini ndio wanatumiaga hiyo njia, labda na wale wengine ambao unakuta labda ni watu ambao ni maarufu maarufu, mastama, wafanyabiashara wale wakubwa ndio wanatumiaga njia kama hiyo hapo. Akiwepo na pete anakuwepo na nyoka. Kwa hiyo unaona kwamba akishafanya vile, akimlisha ule nyoka ule unga, mwisho wa siku ule nyoka anamuonesha ile pete, nyoka anatoa ulimi anailamba ile pete. Akishalamba ile pete, yani inakuwepo inajaza, yani ile pete inakuwepo na miujiza. Ndio maana unaweza kukuta yani mtu labda ni kiongozi kanaenda, yani ile pete ile pale inaweza ikawepo hapa, mtu anaweza kaivua hata ile pete akaiweka mfukoni, yani vile vile pia ikawepo tu ina miujiza, ama kaiweka hata kwenye wallet sehemu yoyote. Yani mtu anaweza kaenda labda ni kiongozi, labda anagombea, akifika sehemu akiongea unakuta yeye ni ndio, yani kila kitu ni ndio, yani watu wanamfurahia sana, wanampenda, ni ndio kila kitu ambacho atakachokuwepo anakiongea yeye. Kama unaweza kukuta labda mtu yani ni msanii, labda ipo jukwani katika kuperform pale, yani anavyowaimbisha watu, anavyowapelekesha watu, nendeni huku, anaenda huku, anafanya hivi, unakuta wengi, asilimia nyingi, yani unakuta hata mtu anaweza akadondoka kutokana na ule upendo na kuwepo nifanyeje nguvu ile pete, kwa sababu ile pete na nguvu nyingi sana. Hata wale wafanya biashara unakuta mtu anaweza akatoka labda Tanzania akaenda Dubai kwenda kuchukua vitu, alafu ukakuta kule Dubai kama ni muuzaji wa magari, kama ni nguo nini, unaweza kukuta kule Dubai labda anadaiwa hata milioni 700 ama 800, alafu anachukua mzigo anatoka nao kule anakuja nao huku, anaweza akauza, mwisho wa siku hela zao akawapelekea. Yani unakuta yani mtu yani unakuwepo hivyo, yani ukifika sehemu yani ni mtu ambao unakubalika kubalika, fulani fulani fulani, yani mtu kama anakutetemekea ni kutokana na ile pete. Nikamwambia mzee wangu kama ndio hivyo kwa hapo hamna tatizo. Ule mzee kule kama nipa ile pete, mimi nikaa nimevaa. Mwisho wa siku ule mzee akanipa ile sanduku, nichukue ile pale sanduku. Akaniambia sasa wewe njia yako ya wewe kupata hela, yani anatakiwa huyu hapa nyoka uwe unamletea nini? Uwe unamletea unga. Ukishamletea huyu nyoka unga, alafu wewe unaenda kuzika zile hela. Ukishaenda kuzika zile hela, ukimaliza kuzika, yani ndani ya masaa mawili ama matatu, ukienda tu pale utakuta lile sanduku limejaa hela, na utamkuta yule nyoka yani ananing'inia, yani anakuwepo ni juu ya hela tu, yani ananing'inia, yani kasoro, yani kudondoka. Utakapofika pale yule nyoka utamtoa, utamweka chini, alafu utafanyeje? Utachukua zile hela zote. Baada ya kuchukua ile nyoka tena utafanyeje? Utamrudisha mle, alafu unaondoka na hela. Na hicho kitu inatakiwa niwe nakifanya kila mwisho wa mwezi, lakini wewe unafanya vile. Ndio masharti ambayo kama inaniambia kwamba kila mwisho wa mwezi inabidi niwe nafanya hicho kitu, kila mwisho wa mwezi hicho cha kufukia hela. Naenda mimi nafukia hela na hela nafanyaje? Inatoka. Maana kabla sijaenda kufukia hela, labda ni mimi sasa mwenye maamuzi yangu, labda kama mimi sitaki hela, labda hela sitaki, kwa sababu hela ambazo nipo nazo ni nyingi zinanitosheleza. Kwa mimi ninaweza nikaenda tu nikafukia zile hela kama nilivyoelekezwa njia 7 ambazo ni 4, nikafukiwa kama nilivyoambiwa na maikalio, niwe uchi kama nilivyozaliwa, na mambo mengine yanaendelea. Ila nikihitaji labda na hela, ndio naenda pale kwa ule nyoka nampa unga, alafu naenda kufukia. Nikishafukia ndani ya masaa 3 nikija Ni lazima nitakuta ile sanduku limefanyaje, limejaa hela. Nikamwambia mzee wangu hapa hamna tatizo wala hamna shida. Maana hicho kitu ndio kitu ambacho hata mimi mwenyewe ninachokitaka na hicho kitu mimi nimekikubali. Ule mzee kama ananiambia ina shida, mimi siku nika nimetoka. Baada hapo ule mzee kama nikabidhi ile pete, kama nikabidhi ile sanduku, kila kitu na zile dawa zingine ambazo alizonipa ambazo zipo mwilini. Akaniambia sawa, hapo hivyo inabidi ufanyeje? Uondoke, sasa tunakutakia safari njema, nenda salama na utafanya kama ulivyoambiwa. Nikamwambia bwana haina tatizo. Kweli mimi nikaa nimeenda, nikaa nimefika hadi kwangu, nikaa nimeingia ndani, nikaa nimeweka ile sanduku mle. Baada ya hapo nikaa nimeseti mazingira yangu kama nilivyoambiwa na yule mzee, nikaa nimemweka, anajua kabisa hichi chumba ni special kwa niaba ya mambo yangu, na hapa ndo nitakuwa nalala mimi na mambo yangu, kwa sababu nipo mimi kama mimi, sina mke, sina mtoto, sina nini. Safi, mwisho wa siku kweli nikaa nimewafanyia tu surprise wale wadogo zangu, nikaa nimeenda hadi nyumbani kweli, nikaa nimeonana nao, umekuja nini, tukapiga sana story, yani wakani wao sana muda mwingi nini, tukapiga sana story bana, mimi nilikuwa nimetoka hivi na hivi, tukapiga sana story nyingi sana, labda huku kuna haya kuna haya kuna haya, nikamwambia kwa sababu nimekuja, kila kitu kitakaa vizuri na mambo yataenda vizuri, hamna kitu kitakachoharibika. Akaniambia haina shida. Mwisho wa siku baada hapo ikawa imefika usiku kama kawaida yangu. Nikaa nimemfuata nyoka, nikaa nimempa unga. Ule nyoka nilivyompa unga, nyoka kamelamba ule unga, kameumaliza, akaingia kwenye sanduku, nikaa nimembana.
Unga kama kiasi gani anakuwa analamba? Unga kama kiasi gani?
Pale vile kwa sababu unga ambao anatakiwa alambe ule nyoka yani ni kama kilo 1 hivi, ambao ni unga wa sembe.
Na analamba kilo 1 yote mpaka ina
Yani analamba ile kilo 1 wote hadi unaisha wote. Na hiyo hapo kulamba kwake sio kwamba mimi namwekea chini, simwekee chini. Yani ule unga unakuwepo labda kwenye mfuko, mimi nauchota naweka kwenye mkono afu namsogezea. Yani analamba ikiwepo pale pale kwenye mkono wangu mimi. Analamba, anachota mwingine hadi ule unga anamaliza. Akishamaliza mimi inabidi nichukue hela kama nilivyoambiwa 1000, 2000 na 5000 na 10,000. Natafuta sehemu ambako ni njia panda. Naenda sasa. Baada nilipofika hivyo kweli nikaa nimempa ule nyoka ule unga kama maliza, nikaa nimetafuta hizo hela, nikaa nimeenda njia panda.
Nyoka yeye ana ukubwa gani?
Ule nyoka kiukweli ni mkubwa. Nyoka ni mkubwa, yani ukubwa wake naweza nikasema ana upana kama tuseme kwamba upana wake ni wa kawaida kama ili bomba, yani upana wake ni kama bomba ili la choo. Upana wake vile inaweza kuwa ni upana kama bomba la choo.
Sasa huyo ni nyoka mpana kweli kweli, mkubwa huyo. Sasa anawezaje kutosha kwenye hiyo sanduku?
Yani kwa upana, yani ule nyoka, yani tuseme kwamba ni nyoka ambaye hata mimi mwenyewe ni nyoka ambaye nashindwa kumuelewa kwa sababu ni nyoka ambaye ni wa miujiza. Yani akishaingia katika ile sanduku, ni sanduku ambalo anaingia alafu anaenea, ila ni sanduku ambalo kidogo ni kubwa kubwa. Ni ndefu.
Ila kiuhalisia nyoka ni mkubwa, ila akiingia kwenye sanduku,
Anaenea kwenye sanduku mle.
lakini kama ukimtoa hivi unaweza kufikiri hawezi kuenea.
Ya hawezi akaenea. Alafu ni mkubwa, yani mwenyewe jinsi gani anavyo akiingia kwenye sanduku anavyojikunja. Ila akitoka kwenye sanduku pale ni nyoka ambaye ni mkubwa.
Na ana rangi.
Ni mkubwa alafu ni mrefu sana, ila kwenye sanduku anaingia na anaenea.
Ana rangi gani?
Ule nyoka rangi yake ule pale nyoka alikuwepo na rangi kama ya blue na nyekundu. Ndio rangi ya yule nyoka alivyokuwa. Yaani blue na upande huu blue upande huu nyekundu, alafu yani ni katikati, yani kuanzia kwenye kichwa hadi kwenye mkia. Yaani upande huu blue na upande huu nyekundu ndio nyoka alivyokuwa. Yaani ni nyoka ambaye ni wa kipekee kwa sababu ni nyoka ambaye alikuwa ni wa miujiza.
Kuna utaratibu wa kuhusu unga ambao labda ulikuwa unaenda unga huo ambao wa kawaida tu unaenda kununua dukani, ama ulikuwa unafanya utaratibu gani kupata unga?
Ndio. Na kiukweli wapo unga ni unga ambao mimi nilikuwa naenda kununua dukani. Yaani nikishaenda kununua dukani ule pale unga, kwa sababu kuna zile dawa ambazo ule mzee alionipa kwa niaba ya kufanyaje ya kuchanganyika katika ule unga. Nikishauchanganyia katika ule unga afu mimi ndo nampa ule nyoka. Baada ya kumpa pale nilivyomaliza, nikaa nimeenda njia panda usiku, zile hela kweli nikaa nimezifukia, nikaa nimemaliza. Ndani ya masaa 3 hivi nikaa nimeenda kweli, nikaa nimekuta hela zikawa zimefyatuka pale, zikawa zimetoka. Nilivyotoka kweli zile hela mimi nikaa nimezichukua,
Na hela zinatoka taslim, yani kabisa, na ni noti za shilingi ngapi? 10,000 tu au shilingi ngapi?
Kwa sababu pale kiukweli hela ambazo zinazotoka pale ni 10,000.
Tupu.
Yaani ni 10,000 tu, haitoki hela yoyote pale tofauti na 10,000. Na hela pale zinatoka hela nyingi sana ambazo ule nyoka anazotoa ni hela ambazo ni nyingi sana. Hela kweli mimi nikazichukua nikaa nimeziweka katika chumba changu ambacho ninachokaa mimi. Kwa sababu ule mganga alivyoniambia kwamba sitakapotoka kuoni matumizi yangu ambayo nitakayojisikia mimi kuyatumia. Yaani natumia ninavyotaka mimi na natumia ninavyojisikia mimi. Nikamwambia ina shida. Ila tu kitu ambacho alichoniambia kwamba masharti, yani ni kwamba kila mwisho wa mwezi ndio naenda kufukia hela ambako ni njia panda. Yaani ule nyoka nikisema kwamba niende kufukia hela bila kumpa ule nyoka zile ule unga ambao nikichanganya na ile dawa hela zitoke. Ile hela zitoke, inabidi nichukue unga nichanganye na ile dawa ndio nimpe ule nyoka alafu niende kufukia.
Yaani lazima umfurahishe.
Ni lazima nimfurahishe ule nyoka. Ndio alivyoniambia. Ni lazima
Na hiyo pete anavyokuwa anailamba, kwani ina kitu gani tofauti mpaka anakuwa anailamba? Labda kuna kitu gani anakilamba?
yani ile pete ni pete ambayo inakuwepo ambayo ni ya miujiza. Yaani kwa vile vitu ambavyo vitu ninavyovifanya mimi kwamba nikifanya kitu fulani watu wanikubali, waniamini na wanisupport kwa kile kitu ambacho nitakachokuwepo nakifanya mimi. Ndio ilikuwa sababu hiyo pete. Kwa sababu ilikuwa ni ya miujiza, afu ilikuwa ni nyekundu sana. Yaani nyekundu nafikiria labda mtu yani kwamba kaenda kufanyaje, kaenda kuiweka kwenye damu alafu akameiva. Yaani ndio ilivyo, ni nyekundu nyekundu, hata damu yenyewe sometimes waga sio nyekundu. Baada hapo ya kutoka hizo hela, kweli mimi nikaanza kuzitumia katika mambo yangu kama kawaida yangu mimi ya wanawake vile vile. Mfumo wangu kaendelea vile vile. Kweli wanawake kweli nikanunua gari, kwa sababu kipindi kile muda ambao uliofikia kwamba gari, kwa sababu muda ule gari zilikuwa ni za kukodi, ila kweli nikanunua gari ambayo ikawa ni ya kwangu ambayo binafsi, nikanunua gari nikawepo nayo, nikaanza kutumia na wale wadogo zangu. Kweli mimi nikawanunulia na wenyewe gari, kila mtu akawa na gari yake. Matumizi yakaendelea kama kawaida, naenda huko na huko, nasafiri, naenda labda nje za nchi, naenda kufanya mambo yangu ambayo najua mimi, starehe zangu, narudi. Ikifika kila mwisho wa mwezi, yani ni lazima ile swala la kuzika hela, ni lazima niwepo Tanzania ndio nifanye kitu kama hicho, alafu nizike hela. Nisije nikazika hela kwamba nikiwa nchi yoyote ile tofauti na Tanzania. Yani ni jambo ambalo lisilowezekana na ni kitu ambacho hakitowezekana. Nikaambiwa kwamba hilo hapo tatizo dogo na ni kitu ambacho kipo safi salama kabisa na ni kitu ambacho kipo chini ya uwezo wangu mimi. Kweli ikawa ndio hivyo. Kuna sometimes nilikuwa natoka na wale madada zangu, tunaenda zetu kwenye bata, tukimaliza wenyewe wanaenda kivyao na mimi naenda zangu kivyetu.
Hawakuolewagwa.
Hawakuelewa.
Kiukweli wala dada zangu hawakuolewaga na wala kiukweli hawakubahatikaga kuzaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu naishi nao hivyo hivyo. Na masuala ya kuoa, kwa sababu mimi mwenyewe ndio niliowapa jeuri kwamba nyinyi mnataka kwamba muolewe, mnawaia nini na mnaenda kwenye ndoa kufanya nini? Ndio ile mnaanza kubana banwa, mnashindwa kufanya mambo yenu kwa uhuru. Inatakiwa mwanaume unayemtaka wewe ndio unamtumia, umemtaka, umempenda, ndio inabidi ufanyeje? Umtumie kwamba bana, kwa sababu nimekutaka mimi, njoo nitumie. Unampa hela kwa kutaka kwako wewe. Baada hapo madada wakawa wameniambia haina shida. Kwa hiyo tukawa tumeendelea na mfumo huo. Pia na mambo yakawa hivyo, ndio tukawa tumeenda hivyo, tunafanya starehe zetu. Mara nipo bai, nachukua mwanamke huyu hapa na mshawishi kwa kupitia njia ya hela, tunafanya hivi na hivi. Sasa mwisho wa siku katika kuendelea mimi mwenyewe kwa kiukweli starehe zikawa nyingi sana. Nakumbuka siku hiyo ambayo tukawa tumetoka, nikaa nimetoka nilikuwa na mashikaji zangu, tukawa tumeenda Msumbiji. Ndio tukawa tumeenda. Tulivyokwenda kule kuna starehe ambazo tulikuwa tumeenda kuzifanya kule kule kule, tukakumbana na wanawake wa kule. Yani tukawa tumefanya yani mambo mengi sana. Yani mademu yani ni wengi sana, tukawa yani kutembea tembea sana mademu. Kiukweli mimi muda nikaa nimepitiliza. Nilivyopitiliza muda kutokana na starehe na hela ambazo nilizokuwepo nao, Muda nikawa nimepitiliza, nikawa nimesahau kwamba kuna fanyeje, kuna kule kuweka hela, kuzika hela afu nafukia na nini na maikalio. Kwa ile muda ukawa umepitiliza, baada ya kulala ule mzee akawa amenijia usiku. Katika kunijia usiku katika ndoto akawa ameniambia tayari umeshakosea. Kitu ambacho nilichokwambia sio hapo, umeshaenda tofauti na umekosea sharti haujafukia. Katika kurupuka hivi kweli da, siku zimeshazidi siku mbili. Na tena siku ile ambayo nilienda ni siku ambayo ni ovyo sana, kwa sababu nilienda ama inakaribia kama mwisho wa mwezi. Bora hata kidogo ningeenda mwanzo wa mwezi alafu nikarudi mwisho. Mimi nimeenda mwisho wa mwezi kutokana na zile starehe ambazo nilizokumbana nazo kule. La, nikaa nimepitiliza hapa, nikaa nimekosea, nikaa nimerudi. Katika kurudi hapa hivi nimeshakosea hapa hivi mimi nitafanyeje? Nimekaa usiku tena, baada ya kulala ule mzee akamfanyeje? Akamnijia usiku katika ndoto, akamniambia kwa sababu umeshakosea na ukosea kwako hiyo masharti ambayo ulikosea inabidi ufanyeje? Upewe adhabu. Na hiyo adhabu yake ambayo inatakiwa upewe wewe sasa, ili mambo yako yaende vizuri, mambo yaende kama unavyotaka wewe, inabidi ufanyeje? Inabidi utoe ambayo ni kafara. Na kafara ambayo inatakiwa ufanyeje? Ni kafara ambayo ni ya damu, ambayo inabidi ufanyeje? Uue, yani ambayo unajua kabisa ni damu yako wewe, ndio inabidi uue kabisa, unayejua ni ndugu uue. Na kama sio kuua, inabidi wale dada zako ufanyeje? Ufanye nao mapenzi, yani niwe nawaingilia kama wake zangu mimi. Sasa nikaa nijiuliza sasa kwamba hapa mimi nitafanyeje kati ya kuwaua na kuwaingilia. Na nikasema kwamba niwaingilie nisiwaingilie, ama kimfumo ya kusema eti kwamba labda sasa baada hapo kufika, baada ya kuambiwa na mzee wangu kwamba nimeshaharibu masharti, kwa hiyo inabidi nipewe adhabu. Adhabu yenyewe kama inaniambia kwamba kati ya kufa mimi ama kutembea na dada zangu ama kuua. Sasa nikabaki najifikiria hapa sasa kwamba kufa mimi mwenyewe, kwamba kufa kwanza sitaki, naanzaje kufa wakati bado napenda raha za dunia. Nikabaki nafikiria kwamba hata kama nikienda labda kwa dada zangu niwaambie kwamba bana nahitaji kutembea na nyie kwa sababu kuna moja mbili tatu, kweli watanielewa na nitaanzeje? Na hapo ndo nikakaa nikajifikiria kwamba hapo kwamba ni naona kwamba ninapewa ni mzigo mzito sana, nitaanzeje na nitafanyeje? Ila sasa baada ya hapo nikaona kwamba bana mimi siwezi nikakubali labda nife ama mali ziondoke. Nikasema tu kwamba inabidi niwafuate wale madada zangu, nifanyeje, niwaambie. Kweli nikaa nimeenda hadi pale, nikaa nimemuita mmoja ambao ndo mkubwa yule, nikaa nimeongea naye kweli, nikaa nimemweka wazi kwamba mimi kiukweli mnajua kwamba mimi sijasoma, alafu mimi nina mali na pesa tu nyingi sana, ila hizo pesa mimi nimezitafuta kupitia njia za ushirikina. Ila sasa kwa bahati nzuri ama bahati mbaya mimi nimeharibu masharti.
Yaani ulipata huo ujasiri wa kwenda kuwaeleza
Sasa ndo hapo ndo namuita mmoja yule ambaye ni mkubwa Kulwa.
Kulwa.
Nimeharibu masharti. Na kama nimeharibu masharti, yani nimepewa adhabu, na adhabu inabidi mimi nife. Na mimi nikifa hizi hela zote zinaondoka, kwa hiyo mtabaki na hali ngumu sana. Na tena kitu kingine ambacho nilichoambiwa, inabidi kati ya mimi nife ama nyie mfe, ama mimi nitembee na nyie, yani nifanyie na nyie mapenzi tena kinyume na maumbile.
Lakini wao ulienda kama hivyo vitu kidogo, ama umeongopea kidogo ili uwatishe, ama imekuwaje? Ile kuambiwa wao wafe nalo uliambiwa,
Hilo la kuambiwa kwamba wenyewe wafe, hilo hapo mimi sijaambiwa, ila mimi nimeambiwa tu kwa niaba na wenyewe kwamba wafanyeje, wastuke kwamba sisi tufe, kwamba inakuwepo aje ama tuchague kipi ambacho ni bora. Maana ningewaambia tu kwamba mali zione, kwa sababu ningewaambia kwamba hiyo swala la kusema kwamba wenyewe wafe ama ibani mimi nife na mali ziondoke, mimi nahisi kwamba wenyewe ingekuwa ni wepesi wa kusema kwamba huyu mtu bora tu afe, kama ni mali kuondoka ziishe tu, tutatafuta Tutaolewa hela sio wao kufa.
lakini sio wao kufa.
Sasa nilivyowaambia hivyo, akamekaa kwanza akamejifikiria sasa hapa hivi inakuwepo aje? Mimi nikamwambia kwanza hata mimi mwenyewe hapa nilipo kwanza nimeshachanganyikiwa na sijui kwamba nifanyeje ama nianzie wapi ama niishie wapi. Na hapa hivi kitu ambacho kinachotakiwa mimi nife ama nyie mfe ama mimi nifanye mapenzi na nyie. Na hapa mimi nimekuita kwa sababu tufanye siri, maana mimi nikisema kwamba nife, kwa hiyo mimi nakufa na vitu vyangu vyote. Yaani bora hata nife kupitia njia nyingine, ila sio ya kupewa adhabu. Maana ya kupewa adhabu nikishindwa, kwa hiyo nikifa naondoka na vitu vyangu vyote, ila bora hata ile niumwe alafu nife, kwa hiyo vitu vinaweza vikabaki na vikadumu. Kwa sababu hapo nikifa naondoka na vitu vyangu na nyie mtabaki katika hali ngumu, ama nifanye mapenzi na nyie, ama nyie hapo hivyo mlipo nyie mfe, nibaki mimi kama mimi. Na mimi hapo nilivyopiga mahesabu kwamba nyie ni ndugu zangu ambao nawategemeeni, nikipiga mahesabu kwamba baba yupo, mama yupo, ameshakufa, wakati nyie ni ndugu zangu, kwa hiyo na nyie na mkisema kwamba mfe inakuwepo ni vigumu. Kwa hiyo inabidi kwamba tukubaliane kwa kitu ambacho tulichokiongea, alafu tufanye siri na iwe siri yetu na sija kajua mtu yoyote yule. Akamekaa akamejiuliza, ila akameniambia kwamba sasa kwa hiyo hilo hapo kwanza lina tatizo, mimi nitakwambia subiri kwanza nikae, si unajua leo ni jambo ambalo linakurupuka tena watu kwanza kufa inakuwa sio. Nikamtolea mfano tu nikamwambia mbona kuna watu wengi ambao ni matajiri afu unakuta ni siri wanafanya mapenzi na mama zao, dada zao, shangazi zao, yani wanafanya mapenzi yani na watu wengi wengi, watoto zao wanafanya nao mapenzi, na kweli pesa zipo na maisha mengine yanaendelea, afu inakuwa ni siri. Ndio maana unaambia siku zote maisha ni siri. Ukisikia maisha ni siri, ndio kitu kama hichi hapa.